Kwa hakika siku ya leo ni siku ambayo ni ya huzuni kubwa kwa Waislamu, lakini si kwa Waislamu tu, kwa wapenda amani duniani kote. Ni siku ambayo aliyouawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Hussein ibn Ali. Ni mjukuu wa Mtume Muhammad, ni mjukuu wa mama yetu Khadija binti Khuwailid. Aliuawa kikatili, aliuawa kikatili, aliuawa kwa dhulma. Lakini tunapomkumbuka Imam Hussein, hakumbuku tu na madhehebu ya Shia. Kuuawa kwa Imam Hussein kuna muhusu kila Muislamu, na ndio maana hata sisi ni Masunni, lakini tunashirikiana na ndugu zetu Mashia katika jambo hili la huzuni la kuuawa kwa huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Hussein? Kwa sababu Hussein ni mtu adil, alikuwa ni mtu muadilifu, alielelewa katika nyumba ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Hussein alipigania haki na uadilifu na usawa kati ya wanadamu. Alihakikisha kwamba wanadamu wote ni sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mcha Mungu ni yule ambaye ndiye ambaye atakayekuwa ni zaidi kati ya wanadamu hawa. Imamu Hussein ibn Ali alipigania haki katika ulimwengu huu, alipigania uadilifu na kuhakikisha kwamba dhulma na mambo ambayo yasiyokubalika yote hayana nafasi katika ulimwengu. Na dhulma hizi ni mambo ambayo yapo katika kila zama, lakini tunapeleka ujumbe kwamba dhulma haidumu na ikidumu itaangamiza. Kumuua mtu pasina hatia ni kosa kubwa sana, ni kosa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halisamei endapo mtu hatatubu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumuua mtu pasina haki, kumuua mtu pasina hatia ni jambo ambalo linalokemewa na Uislamu, na ndiyo jambo ambalo Sayyiduna Hussein ibn Ali alilipigania katika ulimwengu huu, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki ya kuishi, awe wa dini yoyote, wa jinsia yoyote, wa namna yoyote ile. Imamu Hussein alikuwa ni imamu muadilifu ambaye kila Muislamu ana haki ya kukumbuka kuuawa kwake kwa dhulma na uadui, na ni jambo ambalo tunaendelea kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Lakini tusimame pamoja na Imamu Hussein kupinga dhulma, kupinga uonevu, na hasa kwa watu wanyonge, watu ambao hawana nafasi katika dunia hii, wananyongeshwa, ni madhaifu. Ni lazima tuwatetee kama Imam Hussein alivyokuwa akiwatetea wanyonge katika ulimwengu huu. Tukifanya hivi tutakuwa tunauhisha mwenendo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumkumbuka Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Waislamu wa Tanzania pia tujifunze kwa Imam Hussein kwamba ni imamu ambaye anatufundisha uadilifu, mwenendo ambao Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kusimamia haki za wanyonge na kusimamia haki ya kila mtu ndio mwenendo wa Imam Hussein. Ni lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wakati tukimkumbuka Imam Hussein kama Watanzania.
Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.